Ikiwa mpira wa miguu ni moja kati ya mchezo ambao unapendwa sana ulimwenguni. Tunampenda Cristiano Ronaldo, tunampenda Erling Haaland, tunampenda Lionel Messi na wengine wengi sana. Pale ambapo inatokea mtu ambaye anapendwa na dunia nzima akafia uwanjani, basi dosari hiyo itawaumiza wana michezo wote duniani. Siku ya leo wacha tuitizame historia ya kisa cha mchezaji aliyefia uwanjani. Mimi ninaitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nakusimulia. Hii ni historia fupi ya mchezaji aliyefariki katika mechi mnamo Juni 26 ya mwaka 2003. Anaitwa Marc-Vivien Foé. Alikuwa mmoja ya wachezaji waliotinga katika uwanja unaofahamika kama Stade Gerland uliopo Lyon nchini Ufaransa. Kipindi hicho alikuwa yeye pamoja na timu yake ya taifa ya Kameruni, ikiwa ni nusu fainali ya FIFA Confederation Cup dhidi ya Colombia. Turudi nyuma kidogo tutizame historia binafsi ya maisha yake kwa ufupi. Marc-Vivien Foé alikuwa mchezaji tegemezi katika kikosi cha Cameroon. Alicheza nafasi ya kiungo mkabaji katika taifa na klabu pia. Kabla ya kifo chake cha ghafla, alicheza klabu ya West Ham pamoja na Manchester City ambapo alivaa jezi nambari 23. Unaambiwa baada ya kifo chake, aliyekuwa meneja wa Manchester City Kevin Keegan alitangaza kuwa klabu haitatumia nambari 23 kwa mchezaji mwingine yoyote yule, ikiwa ni njia mojawapo ya kumrithi. Lakini pia ukiachana na hilo, hawakuacha kumjengea kumbukumbu katika bustani ya kumbukizi iliyopo huko mjini Manchester. Sio hiyo tu, ila hata klabu ya Lyon nayo ilitangaza kustafisha nambari 17 aliyokuwa akivaa kipindi cha uhai wake, japo baadaye ilikuja kuvaliwa na mwenzake kutokea Cameroon, Jean wa pili Makoun. Alisema ni moja kati ya njia ya kumbukizi na kuweza kumkumbuka mwamba aliyeweza kufia uwanjani katika kipindi ambacho dunia bado ilikuwa inamhitaji. Sawa, nisikuchoshe, lakini ilikuwa hivi: siku ya game, kipindi cha pili, ndipo tukio lilipoweza kutokea ghafla. Mwamba alidondoka karibu sana na katikati ya uwanja, wakati hakukuwa na mchezaji yoyote karibu yake. Yaani kiufupi alidondoka akiwa amesimama peke yake bila kurupushani ya aina yoyote ile. Ukiachana na uharaka wa timu ya huduma ya kwanza hapo uwanjani, Foé alikufa ndani ya muda mfupi na kuweza kuiweka dunia katika majonzi mazito sana. Baada ya uchunguzi wa mwili wake, iligundulika alipatwa na mshtuko wa moyo, ambapo kwa muda wake wote huo alicheza gemu 62 tu akiwa na timu ya taifa. Aliweza kuichezea Lens, aliweza kuichezea West Ham, alichezea Lyon na baadaye Manchester City, ambapo alicheza kwa mkopo mpaka siku alipoweza kuwa ameweza kufariki. Dunia bado inamkumbuka mwamba huyu akiungana na wengine waliofariki uwanjani kama vile Antonio Puerta mnamo mwaka 2007, Piermario Morosini mwaka 2012. Matukio kama haya yanawakuta sana wachezaji, mfano hata kwenye Euro mwaka 2020 tulijionea. Ukikumbuka hata EPL ilimkuta Fabrice Muamba mwaka 2012. Mwisho wa makala hii fupi siku ya leo tumeweza kumtizama mwamba aliyeweza kufia uwanjani na kuiacha dunia katika majonzi mazito sana. Mpaka leo hii ameiacha kumbukumbu ambayo kamwe haiwezi kufutika. Huyu anaitwa Marc-Vivien Foé. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni rafiki yako ambaye naitwa Jimmygodfrey. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nakuletea. Siku njema iwe nawe. Bye bye.